Kilichonifanya nigombee, kina mama wengi wanateseka. Ukitaka ujue kina mama wanateseka, ukisimama saa 10 kwenye ile barabara unakuta wamama wengi wamebeba vifurushi wanaenda sokoni, lakini hao mama ndio wanaolea familia. Hivyo mimi mtakaponipa ridhaa yenu, nitapambana ili waweze kupata mikopo, wapishane na zile mikopo za kausha damu, ili vipato vyao vizidi kuwa, wazidi kulea vijana wao. Swala la pili ambalo mtakaponipa ridhaa yenu nitaweza kuwatetea ni swala la vijana. Na kweli ukiangalia Arumeru kwa miaka 5 ijao hatutakuwa na kizazi kijacho. Kwa sababu vijana wengi wanatumbukia kwenye gongo, wanatumbukia kwenye ulevi, wanatumbukia kwenye bangi, na ni kutokana na ukosefu wa kazi. Lakini mtakaponipa ridhaa yenu, mimi bado ni kijana, nitapita ofisi ya ngazi kwa ngazi, nitapita kwa mawaziri wahusika, nitajitahidi. Hatuwezi kuwaajiri wote kwa pamoja, mtu atakudanganya. Lakini mtu tunaweza tukatafuta mikopo ya bei nafuu, tukaunga vikundi, tukawapa elimu jinsi watakavyojiajiri, wakaanza kufanya biashara na baadaye wakaachana na makundi ya kunywa pombe, itawasaidia kwa hilo. Swala la tatu ambalo pia limenivutia ni swala la afya. Afya kwa mtu ni kitu muhimu. Ukiangalia sasa hivi magonjwa ni mengi, vijana wanahitaji pia elimu kwa sababu figo zimekuwa ni tatizo kwa ajili ya unywaji na ulaji mbovu. Lakini watu watakapopata elimu ya afya, hospitali nzuri zenye maabara, mtu anaweza akagundua tatizo mapema, na wazee wetu wanaweza wakapewa bima. Mkinipa ridhaa, nitalia na waziri husika, nitalia na mama kwenye ofisi yake usiku na mchana, ili wazee wetu wazidi kuwa hazina katika dunia hii. Tukaombee bima, wakaombee bima ili waweze kupata matibabu, na hospitali zetu ziboreshwe, ziwe na maabara za kisasa na vile vile ziwe na dawa, kwa sababu kuna mtu anaweza kupata ugonjwa lakini asipate dawa kwa wakati. Hivyo ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, sitawatupa. Njia yangu ya kwenda nyumbani kila siku ni barabarani.